Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Kongo Yetu News TV. Kongo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea zominika letu ni kukuletea yale yanayojiri nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Je, walitambua lako lako ni rahisi, ni kujisajili ama kujiandikisha kwenye channel hii ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Kujiandikisha ni rahisi, unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama s'abonner kwa Kifaransa. Baada ya hiyo, usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kusoma na kuzisikiza. Na unabonyeza pia ili uweze kuwa mwanamemba wa channel hii yetu Kongo Yetu News TV. Na bila kuponda muda, habari zetu tutazianzia huku Sud Kivu ambapo usalama mdogo waendelea kuripotiwa kulingana na vita inayoendelea kati ya kundi la Twirwaneho wanaopigana na jeshi la taifa FARDC, Wazalendo wakiungwa mkono na jeshi la Burundi. Leo hii ni tarehe 9 mwezi ni wa 11 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko baada ya mapambano makali zaidi yaliyoripotiwa kwenye milima ya Haut Plateau, Fizi, Mwenga na Uvira kati ya jeshi la taifa FARDC, Wazalendo, jeshi la Burundi wakipigana na kundi la Twirwaneho maeneo ya Rwitsankuku, Mikenge na Tuwetuwe na maeneo mengine. Na baada ya mapambano hayo makali zaidi, jeshi la Twirwaneho limeweza kuteka miji ama vijiji vya Rwitsankuku, Tuwetuwe na Bilalombili. Kwa sasa raia wa Fizi wanaiomba serikali ama serikali ya Kongo kuwaitisha haraka iwezekanavyo majeshi wa Wazalendo wakiwemo jeshi kana Jenerali NGOMANZITO pamoja na Yakutumba Kakobanya pamoja na viongozi wa FARDC ili waje kuyajibu vile wameweza acha silaha na kuacha maeneo hayo strategike kwa kundi hili la Twirwaneho.
Wote wa Fizi. Huyu mwenye kunazungumza hapa kwa muda na saa kama na hii ni Maître Giscard Ngezi Mwene Bantu. Tuna alerte watu wote wende wanajua wakielewa ya kwamba mgini wetu wa Fizi tunaishi katika hali sio nzuri kwa tokea jana. Kuna migini ambapo ilianguka kwa mikono ya adui wa M23. Sasa tunaomba Ngoma Nzito Kakobanya ainsi que le colonel qui menait les opérations militaires de ce côté-là bakuwe interpellé, batu expliquer avec une explication claire. Parce que pour le moment, on ne comprend rien. Jua nini bana bafungulie le couloir kule.
Hawa ni raia ambao hawaelewi vile Twirwaneho jeshi wachache hawana vifaa ya kutosha, vile wanaweza kukuja,
C'est depuis mardi
vile wanajeshi hawa wanaweza kukuja na kuweza kuteka miji ambayo ama vijiji vinajaa wanajeshi wa FARDC, Wazalendo na jeshi la Burundi na kuacha silaha katika mikononi yao. Hii ndiyo raia wanajiuliza na kuweza kushitumu wanajeshi hawa pamoja na jeshi la FARDC na Wazalendo kuwa wameweza kula rushwa ili waweze kupeana miji hii.
bataille ilianzaka ya nguvu beko napigana kule tuko nafuatilia. Maintenant, comment expliquer banabachia même les armes? Nous avons des photos que nous sommes en train d'observer sur place ici, mais hatuwezi kuzipropager kwa vile mu réseaux sociaux, tusidécourager bengine batu. Adui yeule anakia anasogea karibu na Fizi huku kwenye tuko. Mes frères et sœurs, tuungane, tuseme lugha moya. Inaonekana kama vile kuna kwa corruption. Sisi population na wakaji wengi tunakutanika kwanza pour le moment hapa Mufizi. Tunaomba Ngoma Nzito Kakobanya. Il n'existe pas de faux troupes, il existe des faux dirigeants. Bakwe interpellé, mubabebe babakwe interpellé Kutumba nali wengine wote wawakamate wale viongozi baba interpellé, batu expliquer avec précision, banakamatisha yeye mikini huku banafungula couloir. Twirwaneho yeula anakuwa bayulu.
Nani anawaambia wawafungulie ile couloir ile? Ndugu zangu, huku Fizi kukikamatika, mwe benye muko na keti pale katika mji wa Baraka, hamutakuwa na amani hata Uvira. À ne pas oublier, l'histoire est en train de se répéter. L'AFC M23 était à la porte de Goma pendant des années, des ans, des ans. Ils ont été là dans les Nyiragongo. Ils ont été là dans les alentours de Sake. Ils ont coupé la route au niveau de Minova et Sake. Na balikuwa pale katikati balijiimposer pendant des ans, bana encerclé mugini. Hein? Et l'histoire est en train de se répéter. Une fois lorsque Sake était tombé, ville ya Goma haikurésister. Une fois Fizi va tomber, hein? Baraka, Uvira, vous n'allez pas résister même au niveau de Bendera, Misisi, Lulimba, ailleurs là. Donc ils auront le couloir. Parce que le combat est facile si on maîtrise bien l'adversaire. Ces gens ne sont pas forts plus que notre armée et nous avons beaucoup de force. Mais nous remarquons, c'est comme si il y a des corruptions qui sont en train de se passer par-ci par-là. Rushwa zinaanza tembea, tunakataa vitu kama vile. Watu explique sasa. Sisi wakaaji mumekusha kusikia ile ndugu yetu wa société civile anasema pale, tunaomba Ngoma Nzito Kakobanya wakamatwe, walete mafasirio halisi, watuelezee hiyo migini na kamatika namna gani, na huyo colonel wa FARDC mwenye anaacha mamunitions kule, Batwirwaneho beko nakamata nayo mafoto, banakuwa natutumia mavideo huko. Et si ces gens-là arrivent là où nous sommes, nous serons massacrés. Nous serons massacrés ici sur place. Mais trop c'est trop. Hein? Trop c'est trop. Et puis même la FIFA ne maintient pas l'équipe qui gagne. Il s'appelle généraux. C'est en fonction de quoi? Nous reconnaissons un généraux en fonction des batailles qu'il est en train de livrer. Et il s'appelle des généraux. Mais les généraux, même qu'on a reculé devant la force de l'ennemi, vous ne savez pas tenir vos positions, vos entités. Le pays est en train d'être balkanisé. Et puis ceux qui sont à Doha, pourquoi ne pas, hein, remonter les propos de mon frère de la société civile, Jacques Alibas, qui est en train de parler tout haut ici sur place? Pourquoi ne pas remonter ça là-bas? Vous jouez avec la population. Hein? Vous êtes en train de citer des accords en fonction de quoi au moment où l'ennemi est en train de progresser vers nos entités, vers notre terre? Mais trop c'est trop. Ngoma Nzito, Kakobanya ainsi que le colonel de la FARDC bana abandonné ma munition kule, banapatia hayo Twirwaneho, baku interpeller, juger na tusikie aye bana perdre les batailles. Merci beaucoup. Je pèse bien mes mots. Na yuwa Mukongo mtu akisema vérité anatafutikanaka, muke mtu tafute tuko hatuogopi mtu.
Haya, hali hivyo ndivyo ilivyo, wanaitisha kundi hili la viongozi mkiwemo Ngoma Nzito, Kakobanya na wengine ili waweze kujibu yale ambayo wanaendelea kushitakiwa kusema kwamba wao ndio wameweza kupeana miji ama vijiji hivi ambavyo vimeanguka kwenye mikono ya Twirwaneho.
Mwabiwe babondo bosamu eki uno ailo ebuka ali mwami abonga. Pour le moment colonel abonga ndili mushima ikaula obanda nabi muli mukabu obanda na mitumi echi.
Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo wewe unayetutega masikio. Asante sana.